Shukuru Mungu.
Ehe.
Nilitoka Dar es Salaam.
Umetokea Dar es Salaam. Ehe.
Nikarudi nyumbani.
Ehe.
Nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Uvimbe.
Uvimbe wapi?
Tumboni kwenye kizazi.
Kwenye kizazi.
Amen.
Ulienda ukapima wakakwambia
nina uvimbe kwenye kizazi na nina mawe kwenye utumbo wa chakula.
Una uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo utumbo wa chakula kuna shida na kwenye kizazi kuna uvimbe.
Ndio. Nikaandikiwa operation. Siku hiyo nilipoandikiwa operation, nikatoka hospitali nikaja kanisani. Nakuja na ukaniambia naona una shida.
Mimi nimekuambia naona una shida.
Ndio. Nikakwambia ndio.
Kwanza ulikuja kunishika kwa ajili ya sadaka ya mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ilikuwa ni hiyo eh?
Ndio.
Uliponishika nikakwambia una shida.
Ndio. Nikakwambia ndio nina shida. Ukaniambia naona kuna roho ya mauti na mambo mengine mengi
mengi niliyokuambia.
Ndio. Ukaniambia njoo Ijumaa na mama.
Ukaja na mama.
Ijumaa nikaja na mama.
Mamako yuko wapi?
Kwanza hiyo Jumatano nilienda nyumbani na nililala.
Siku hiyo tu Ulikuwa ulalagi.
Ndiyo. Nilikuwa
Siku hiyo tu nilipoanza kukuona Umelala Na ulalagi.
Ndiyo. Ndiyo. Nimelala. Silalagi.
Pe Yesu makofi kama unasema inawezekana. Ukalala siku hiyo?
Siku hiyo nimelala.
Ukalala ehe.
Ijumaa tukaja.
Ijumaa ukaja.
Ndio. Ukaniambia gusisha maji madhabahu. Nenda amini. Jumapili urudi.
Urudi.
Jumapili nilivyorudi ukaniombea.
Nikakuombea sasa.
Ndio.
Baada ya maombi?
Baada ya maombi nikawa naendelea vizuri, sisikii tena yale maumivu.
Hamna maumivu. Hata ukigusa hamna. Maumivu hayapo. Uko salama. Ninatamka kila tatizo kwako lihame.
Amen.
Ninatamka kila tatizo kwako lihame.
Amina.
Bwana akuponye kwa viwango vya baraka.
Amen.
Kisu haitapita tumboni kwako.
Amina.
Kisu haitapita tumboni kwako.
Amen.
Bwana akazibe kila milango ya mauti kwenye maisha yako.
Amen.